Sasa tuko 2025. Haikuwa rahisi kufika nyakati hii, lakini neema ya Mungu imetubeba, tumeweza kufika majira haya. Ninakusihi katika jina la Yesu, kama tulivyokuwa tunahimizana katika maombi mwaka 2024, vivyo hivyo 2025 bado tutaendelea kuhimizana ili usiweze kulala bila kuomba. Ninakuomba jitahidi, jilazimishe, ng'ang'ana, ulale ukiwa umeomba. Omba, maombi ni dawa, maombi ni imani yetu, maombi ni nguvu zetu, maombi ni wepesi wa Mungu katika maisha yetu. Tunapomwomba Mungu tunafungua vitu vingi vya kiroho. Tunapomwomba Mungu tunaharibu mipango mingi ya shetani. Kwa hiyo jitahidi uombe, omba, tenga muda wa maombi, omba, Mungu atakusaidia. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema na Mungu anatenda kazi hata leo hii. Ila wanadamu tumekuwa mbali na Mungu kwa sababu tumekuwa na mambo mengi, hatuna nafasi ya kumpa Mungu tena, hatuna muda wa kumpa Mungu tena. Na kusihi katika jina la Yesu, mpatie Mungu nafasi, Mungu atashughulika na wewe. Mpe Mungu muda, Mungu atashughulika na wewe. Wengi tunamnyima Mungu muda. Mungu anataka aseme na sisi, Mungu anataka azungumze na sisi, roho zetu zinataka zizungumze na Mungu, lakini tumekuwa na mambo mengi. Shetani naye amekuwa ametuwekea vitu vingi ambavyo vinazuia nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Usiku wa leo omba, usikubali kulala bila kuomba. Jilazimishe, ng'ang'ana, jitie nguvu, mtu wa Mungu. Jitie nguvu, omba. Adui ni muongo. Adui ana hila nyingi, yeye ni baba wa uongo, anatumia njia nyingi kuzuia watu wa Mungu washindwe kuomba. Mungu amekukusudia. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Ndio maana umeweza kuwa hai hata wakati huu na umeweza kusikiliza kipindi hiki. Basi tuingie kwenye maombi ya kufungua anga la kimaombi katika usiku wa leo. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameingia pamoja nami katika maombi ya usiku wa leo. Baba, nalifungua anga, ninaomba neema ya ujasiri, kila roho ya mashtaka na woga naikemea katika jina la Yesu. Ewe adui unayeleta vitisho, unayeleta hofu, na kuondoa kuanzia sasa. Achia usiku wa leo, achia wepesi wa maombi, achia kibali cha maombi. Nafungua uwepo wa roho wa Mungu, nafungua uwepo wa nguvu za Mungu, nafungua kibali cha Mungu katika usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati huu Bwana tunakuja mbele zako. Kuna wakati tumekukosea, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Mungu, tunaomba huruma yako, tunaomba msamaha wako, tunaomba rehema. Uturehemu Bwana, ututakase Bwana, tubu kwa ajili yetu. Tunatubu Bwana, turehemu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana itusaidie. Tunatubu kwa ajili yetu, tunatubu kwa ajili ya familia yetu, tunatubu kwa ajili ya kile unalolifanya. Baba, unaomba rehema zako. Baba, naomba huruma zako, ututakase. Kila roho ya shetani naikemea, mpango wa giza na ukemea. Ewe adui, ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu, achia nafasi yake, achia usiku wa leo. Vila mashambulizi yanayotumwa na yakemea, toka iwe nguvu za giza, toka iwe kizuizi cha maombi, achia kwa jina la Yesu. Navunja kila mlango wa kuzimu, navunja kila mlango wa giza, mlango wa uzito, mashambulizi ya usiku, ndoto mbaya zinazokufuata nazikemea. Roho ya hofu na vitisho ikuachie kwa jina la Yesu. Natamka uzima. Kama unaumwa au unapitia jambo lolote lile, unahitaji msaada wa kiroho, Mungu akusaidie, Mungu akufungue. Kila mashambulizi yanayotumwa kwako yashindwe kwa jina la Yesu, yashindwe kwa jina la Yesu. Mungu akutetee. Pokea ulinzi, pokea kibali, pokea neema, pokea wepesi. Kila uzito, magonjwa na mashambulizi, toka kwa jina la Yesu. Toeka mashambulizi, ondoka roho ya mashambulizi, ondoka roho ya mashambulizi, toeka kwa jina la Yesu. Na achilia ufungulivu kwako. Mungu akufungue, Mungu akulinde. Pokea nguvu ya kuomba, pokea maneno ya kuomba, pokea ujasiri wa kuomba. Ewe adui unayeondoa maneno, toka. Unayeondoa ujasiri, toeka kwa jina la Yesu. Unaiba nguvu za maombi, chomoka katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na achilia uwepo wa Roho Mtakatifu ushuke hapo ulipo. Pokea uwepo wa Roho wa Mungu, pokea uwepo wa Roho wa Mungu. Mungu akutane na mahitaji yako, akutane na haja moyo wako. Unasema Mungu unahitaji hili na lile, Mungu akusaidie, Mungu akujibie, akutane nawe, akupe wepesi, akuwezeshe. Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo. Na achilia ulinzi kwako, kwa nyumba yako, kwa familia yako na kwa kila unalolifanya. Lipokee ulinzi katika jina la Yesu. Ulinzi wa kimungu ushuke kwako, kama una watoto, kama una kazi, kama una ndoa, kama una mahusiano, kama una chochote kile, una lolote unalolifanya, Mungu akulinde, Mungu akutetee, adui asikupate katika jina la Yesu. Kila njia adui kwako ikawe kiza na utelezi, wale wabaya wanaokufuatilia ili wakushambulie washindwe kwa jina la Yesu, washindwe kwa jina la Yesu. Navunja nguvu zao, navunja mipango yao, ishindwe na kunyamaza kimya. Neema ya Bwana ikufungue, neema ya Bwana ikutosheleze katika jina la Yesu Kristo.
Pokea ufungulivu kutoka kwenye madhabahu hii. Najiconnect na wewe, najiunganisha na wewe. Mungu akufungue, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Pokea neema mtu wa Mungu, pokea kibali, pokea ulinzi. Usiku wa leo ukawe ni usiku mzuri uliobarikiwa. Usiku wa leo ukaote ndoto nzuri zenye baraka, zenye neema katika jina la Yesu. Mungu akuvushe kwenye kila mapito yako, kwenye kila vita yako. Mungu akutetee. Pokea uamsho, pokea wepesi, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Wewe sio wa kawaida, neema ya Bwana ikuzingire. Mungu akupe nguvu ukafanyikiwe katika mambo yote. Pokea kibali cha uchumi, pokea kibali cha ulinzi, pokea kibali cha mipenyo katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana ikawe juu yako, ulinzi wa kimungu ukawe pamoja nawe. Kila nguvu za giza nimezikemea, nguvu za uchawi, ulozi na kuzimu na pinga na kuziharibu, zishindwe juu yako pamoja na familia yako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii na kibali cha kuingia tena kwenye mwaka 2025. Ni maombi mazuri kabisa atakao kusaidia. Unaweza karudia tena akakupa nguvu ya kuzidi kuomba na ukauona mkono wa Bwana. Lakini pia wewe ambaye unatamani uwasiliane nami moja kwa moja unishirikishe hitaji lako, nimekuwekea namba ya WhatsApp hapo chini. Na wewe ambaye una sadaka yako ya hiari unasema, mtumishi wa Mungu, nahitaji kujiambatanisha na madhabahu ya maombi ni dawa kwa sadaka yangu ya hiari, basi karibu kwa sadaka yako iliyoandikwa M-Pesa. Mungu akubariki, akutie nguvu. Mungu akufanyie wepesi katika mambo yote. Maombi ni dawa. Uwe na wakati mzuri.